Mambo vipi Tanzania, karibu sana once again, tunakutana hapa kupitia News Trend ya BBL Bongo Brothers. Mimi naitwa Kaka G kwa nguvu na muda, lakini pia unaweza kuniita Godwin Faustin Fabian Andre Mwanja. Niko hapa lakini siko mwenyewe, niko na mtozi wanamuita Salama Ringo. Tutakuwa naye pia hapa kuzungumza mambo kadha wa kadha, kujadili haya ambayo yametrend katika siku nzima ya hivi karibuni. Moja kwa moja tunaanzia huko Kilimanjaro, Moshi. Bwana daktari bingwa wa watoto kutoka hospitali teule ya Kibosho wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, Margaret Joseph Swai mwenye umri wa miaka 30 ameripotiwa kujiua kwa kujinyonga na kutumia waya wa antena. Akizungumza kuhusu tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro SSP Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo ameeleza kuwa tukio hilo lilitokea Julai 10, 2025 majira saa 3 kamili usiku katika makazi yake yaliyopo Longuo, kata Longuo, tarafa ya Moshi Magharibi. Amesema marehemu alitumia waya wa antena aliofunga kwenye nondo ya mlango wa chumbani katika nyumba aliyokuwa anaishi. Chanzo cha tukio hilo anasema ni msongo wa mawazo uliotokana na afya ya akili, ambapo marehemu alifunga waya huo kwenye nondo iliyopo juu ya mlango na kujitundika, alisema SSP Maigwa. Maigwa ameongeza kuwa marehemu alianza kuugua ugonjwa wa afya ya akili akiwa katika mafunzo kwa vitendo kama daktari maalum wa watoto miaka 4 iliyopita. Taarifa hizi zinakuja wakati ambapo mfanyabiashara mmoja mkazi wa Moshi Msaranga, Ronald Malisa mwenye umri wa miaka 35 naye akiripotiwa kujinyonga Julai 10, 2025 kwa shuka bafuni kwake kwa sababu zisizojulikana, miezi 8 baada ya kufunga ndoa, hapo ambapo mazishi yake yanatarajiwa kufanyika Julai 15, 2025. Naam, Salama Ringo, tunazisikia hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiripotiwa kuhusiana na kujinyonga, na uzuri kamanda amezungumza kuhusiana na namna ambavyo huyu marehemu amejinyonga, kama alikuwa na changamoto ya afya ya akili.
Nakupata vizuri. Afya ya akili
Changamoto ya afya ya akili imekuwa pia ni tatizo, lakini mwanzo nilidhani pengine ni sababu tu zinginezo.
kabisa.
Wewe unaizungumziaje?
Kwanza kabisa kuna msemo fulani Waswahili wanakwambia kwamba ukiona una msongo wa mawazo ama ukiona jambo linakufukuta sana moyoni, jaribu kushare na mwingine ili kupunguza mzigo kidogo.
Ili kupunguza mzigo kidogo.
Kwa inavyoonekana kwa Margaret, hii kitu haijaanza leo wala jana, kwa maana tunaambiwa kuna miaka 4 huku nyuma alishaanza kupata hii tatizo la afya ya akili.
Alikuwa changamoto ya afya ya akili ya
Kwa maana Margaret anavyoonekana kwamba alikuwa na sonono, alikuwa na vitu vina, yani tuseme ni vitu vinamuumiza, lakini hakupata mtu wa kushare naye kwamba nina kitu moja mbili tatu, na hii kitu
Sema hiyo sasa bado hatujajua vizuri, kwa sababu amezungumza kwamba alikuwa na tatizo la afya akili.
la afya ya akili
Sasa hatujajua imesababishwa, maana of course kuna some reasons kwamba kwa nini mtu anakuwa na hiyo tatizo ya
tatizo, ndio ninaposemea kwamba miongoni mwa, kwa sababu yeye mwenyewe anajua ni kipi kilichokuwa kinamsibu zaidi, lakini katika miongoni mwa hayo mengi nadhani mojawapo ni hili la kukaa na kitu sana moyoni.
Yeah. Nafikiri tutaizungumza karibuni, tutazungumza, tutakuwa na mtaalamu zaidi wa masuala ya saikolojia, atatueleza zaidi kuhusiana na masuala haya ya matatizo ya afya ya akili na nini sababu ni nini, tutajua kwa kina zaidi kuhusiana na hili pia.
Ndio kabisa.
Naam, mtazamaji, tuelekee kwingine huko ambapo miili ya watu wanne ikiwemo wanaume watatu na mwanamke mmoja imeokotwa ikiwa imetupwa katika vichaka maeneo tofauti ya wilaya Handeni mkoani Tanga. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi amesema hayo siku ya Jumatatu Julai 14, 2025 alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake na kusema kuwa kati ya miili hiyo mwili wa mwanaume mmoja umebainika kuwa ni wa Bernard Wilson Masaka mwenye umri wa miaka 43, mfanyabiashara wa nyama lakini pia mkazi wa manispaa Morogoro. Amesema chanzo cha mauaji ya Bernard kinaweza kuhusishwa na wivu wa kibiashara kutokana na biashara yake ya nyama ambayo ilikuwa akiifanya huko Morogoro. Ameongeza kuwa watuhumiwa waliotajwa kuhusika na mauaji hayo wamekamatwa na tayari wamefikishwa mahakamani kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria. Anasema hivi, miili mingine miwili ya wanaume ambao bado haijatambulika ilikutwa imetupwa porini katika maeneo tofauti ndani ya wilaya Handeni na inaendelea kuhifadhiwa kwa ajili ya utambuzi na uchunguzi zaidi, amesema kamanda Mchunguzi. Umesikia hii nyingine tena miili minne ambayo imekutwa. Nimegundua bwana Salama, hizi fitna hizi za kukaa, kwa mfano kwenye biashara, unafanya biashara, pengine biashara yako inatoka zaidi, biashara mwenzako inatoka zaidi, kunakuwa na wivu, chuki ndani yake.
Ndio.
Na nimegundua kitu, wakati mwingine inawezekana kwengine mtu anatumia hii falsafa ambayo inaendelea, amini anatumia Huu upepo ambao unaendelea sasa hivi wa watu pengine kupotea, kuumia na nini, nao wanafanya mambo yao.
Sea.
Umeona kama hii story sasa inaendelea sasa hivi hapa.
Hivi Mawanja, nikuulize kitu kidogo kwamba wewe ukiona mwenzako amepata maendeleo unatakiwa ufanye nini?
Kujituma zaidi, kujituma zaidi, kufanya maradufu zaidi ya yeye.
Hichi ndo alichokikosa huyu mfanyabiashara, kwa maana kwamba inachoonekana ni wivu wa biashara. Kama mwenzako unaona anapanuka zaidi, hivi kwa nini usiende ukamuulize mwenzangu unapitia njia gani? Akueleze njia moja, mbili, tatu.
Lakini wanakuambia kwenye mambo ya business watu hawasemi, watu wanakaa na siri zao.
Hapana, hawezi akakwambia vyote. Anasema lakini katika 10 Mawanja atakwambia japo viwili, japo viwili.
Japo viwili, lakini atakudanganya.
Yaani ndo ninachosemea kwamba katika 10 hatakwambia vyote, 8 ataficha, lakini viwili ni lazima atakwambia.
Kweli. Okay. Ni lazima ataniambia.
Na akikwambia hivyo viwili ishi navyo. Hii tatizo ya kusema kwamba mwenzangu anafanya, yani biashara yake inaenda, na mimi ngoja kwanza nimtafutie njia mbadala, lakini njia mbadala yenyewe iangalie itakuletea matokeo gani,
Lakini Matokeo gani? Sasa kama hivyo tayari washadakwa hawa. Imagine.
na biashara yako tayari ishakufa, haijaendelea tena,
Ishakufa. Na ukitazama pengine nyuma una familia inakutegemea. Kuna mke, kuna watoto wanasoma, wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji furaha.
inakutegemea kabisa. Na familia zetu za kimaskini hizi, kuna mama naye nyuma bado anategemea wewe mtoto wake upambane.
Na mama naye pia kumbuka, pia pembeni pia huko nyuma pia ana ndugu zake. Unajua Kiafrika tena.
Haswa haswa, yani hajatumia akili, niseme hajatumia akili kwa alichokifanya.
Bana. Bana, Tanzania ifikia wakati tufunguke bana. Haya masuala mengine bwana, wakati mwingine wivu, hebu jaribu kufikiria mbele, kwa sababu imagine huyu jamaa ambaye sasa hivi ameshakamatwa kwa mauaji ambayo ameyafanya kwa ajili ya wivu wa kibiashara, alafu nyuma yani ujue unasemaga hebu fikiri kabla hujatenda. Tumia sana akili. Yani kabla, yani wanasema uhusisha sana akili kuliko hisia.
Kabisa.
Ukisema uhusishe sana hisia kuliko akili inakukosti. Kwa mfano kama hili sasa, unakuta mtu pengine wivu wa kibiashara amefanya aliyofanya, ameshindwa kutumia akili, mwisho wa siku anadakwa, anawekwa ndani.
Zitakupeleka pabaya.
Of course hii sasa hivi kama kuua mtu maana kama kibainika ni yeye, tafsiri yake ni kwamba ni miaka ni ndani hiyo.
Ni ndani na
Yani hiyo ni imeisha hiyo. Unaelewa? Lakini kwa nyuma una familia, imagine una mtoto maybe mdogo anasoma, anakutegemea, unafanya tu anakuwa na maisha magumu. Lakini chanzo ni kutumia tu hisia zako kuliko kutumia akili.
unawachaje watu wanaokutegemea? Akili.
Guys, hebu tusiwe hivyo bwana, tufike wakati tubadilike aisee.
Tubadilike.
Anyway, tukitoka huko tunaelekea katika upande wa News Trend kimataifa. Kunani? Bana, kimataifa katika News Trend, mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Manik Ali, mkazi wa mji wa Assam nchini India, amezua gumzo mtandaoni baada ya kuonekana akiogea maziwa kusherehekea talaka yake rasmi na mke wake, huku akisikika akisema kuanzia leo niko huru. Katika video hiyo ambayo imerekodiwa na kusambaa mitandaoni ikimwonyesha akiwa na ndoo kadhaa za maziwa mbele yake. Ali anaonekana akijimwagia maziwa kutoka katika ndoo hizo nne za maziwa akifurahia uhuru aliosema ameusubiri kwa muda mrefu zaidi, na alisema kuwa aliyekuwa mke wake alikuwa ameendelea kutoka na mpenzi mwingine na alivumilia kwa ajili ya amani ya familia yao. Baada ya wakili wake kumwambia kuwa talaka imekamilika, ndipo hapo Ali alipoamua kusherehekea uhuru wake kwa kuoga maziwa. Bwana, kwa mujibu wa baadhi ya wakazi wa eneo hilo, inadaiwa kuwa mke wa Ali alionekana kuchepuka na mwanamume mwingine mara mbili kabla ya wawili hao kukubaliana kuvunja ndoa yao rasmi kwa njia ya kisheria. Mambo ya usalama.
Story imenifurahisha kweli kweli.
Haki ya Mungu. Unajua kuna ile unasema kwamba kuna wimbo mmoja hivi, kuachwa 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 ni shughuli pevu, wewe unakonda mwenzako ananeneva zaidi.
Wakiwa ni shughuli pevu.
Sasa hii mbona imekuwa tofauti, imekaa au yule alikuwa ni mpenzi, huyu ni mke.
Unajua bwana.
Maana pengine mpenzi bado penzi ilikuwa jipya jipya, mke muda mrefu sasa wamechoka.
Hapana, unajua unajua tumezoea sasa hivi, yani si sasa hivi, toka zamani kwamba wanawake wengi ndio wamekuwa wakishtaki kutokana na manyanyaso ambayo wanayapata kwa wanaume zao.
Sahihi.
Lakini pia wanaume wanapitia manyanyaso, ila wanaume wenzetu kidogo wanakuwa na ile kaba.
Kaba. Na ndio hiyo inatuua Salama, ndio hiyo inatuua.
Kwa hiyo
Wewe ngoja kwanza, wewe ujiulize kwa nini wanaume wengi siku hizi maisha yetu yamekuwa ni mafupi sana. Sasa hivi ukiangalia wajane ni wengi kuliko hata wagane.
wagane.
Stress, yani kwa Salama wewe una uhuru sasa hivi wa kuongea. Ukiamua kuongea hapo mwanamke utazungumza, utaongea, mimi ni kimya.
Lakini sasa hivi si kuna vile vyama vimeanzishwa, wanaume mnaweza kwenda kushtaki pia.
Na ndo chanzo. Sasa sikiliza sasa, changamoto inakuja hivi hivi, mwanaume mzima mimi hapa na msauti wangu na mbezi mzima naenda pale kabisa. Yaani shida ni kwamba wanaume wengi hatujapata hiyo elimu kwamba na mimi niende pengine, unazungumzia kwa dawati ya jinsia sio?
ukasema tena na mimi jamani naonewa, na mimi sijui. Ni wanaume wengi ni aibu, mke wangu ananipiga, ni aibu.
Mke wangu ananipiga.
Na ndio maana unakuta wanaume wengi tunabaki na maumivu moyoni, na ndio maana wanaume sisi ni chanzo kikubwa sana cha ukatili wa kijinsia katika familia mbalimbali. Kwa sababu siku nikifanya maamuzi, nimechukua silaha, nimekuumiza, nimejiumiza, imeisha.
Ni kweli. Umekusanya matukio ya miaka mitatu minne nyuma.
Ya miaka mitatu iliyopita. Imagine kama hii story ya huyu jamaa Ali. Sawa. Huyu kumbe mwanamke wake alikuwa na cheat. Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Na ameshamwambia mara kadhaa, bwana, please naomba usifanye hivyo. Lakini mwanamke asikii. Sasa kuna wanaume wengine unakuta anajaribu huyu amesema kwamba na amevumilia kwa sababu ya familia. Sawa. Mtu anaangalia familia, watoto wadogo au mtoto bado ni mdogo, tukiachana inakuwaje? Lakini sasa kumbe unakuta mwanamke naye anatumia huo mwamvuli wa mwanaume ambaye yeye anashindwa kufanya chochote kwa sababu ya watoto, naye anaendelea mambo yake mabaya, anazidi kuumiza huyo mwanaume.
Lakini kwa nini naye asiende kwenye vyombo husika akapata suluhisho?
Ndio hiyo tunasema aibu. Na ndio maana kuta mtu kama huyu sasa akiachana mwanamke, baada ya kuimba kuachwa ni maumivu kwake, kuachwa ni sherehe, kaoga maziwa ndoo nne.
Lakini unajua maziwa yana tafsiri gani? Maziwa yanaondoa nuksi. Kwa hiyo ina maana sasa huyu mwamba baada ya kuwa ameshatoka kwenye kifungo, maana ni kifungo alikuwa, akaamua kwamba kuoga maziwa ili kuondoa nuksi zote na mikosi yote ambayo alikuwa na mkewe hapo awali.
Oh. Hamna bwana. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ni mpya huyu.
Bana, natamani kufahamu hivi Watanzania na nadhani kuna Tanzania wengi pia wanapitia hii changamoto kwamba mtu baada ya kuachana anafanya
Ni wengi. Ni wengi sana.
Yaani mtu anachana mume wake au mke wake anatoka pale anasema asante Mungu kunitoa kwenye huu mzigo.
Tena ni bora kwa mwanamke. Mwanamke anasema na anaenda kushtaki.
Kuliko mwanaume.
Lakini mwanaume yeye ni anaungulika moyoni. Sasa akija kufanya tukio anafanya tukio la haswa.
La haswa. Bwana Ali kafanya bwana maamuzi ya kuoga ndo ila mimi inaniuma yo maziwa ndo nne maziwa jamani, sisi tulikuwa tunakunywa chai ya hata wiki ngapi hizi?
Yaani ndio maana nakwambia huyu mwamba alikuwa anapitia manyanyaso mengi.
Mimi imeniuma hii maziwa.
Wewe fikiria maziwa.
Ndoo nne.
Wewe mpaka uchukue maziwa ndoo nne ukaoga. Yaani katoa mikosi sijui ya mwaka wa kwanza, wa pili.
Hivi kutoa mikosi ni kuogea maziwa au maji ya baharini?
Maji ya baharini lakini pia maziwa.
Kweli eh? Lakini ni imani.
Yanatoa nuksi. Imani, kwa imani, kwa imani zetu.
Imani eh. Maana kama ndugu yangu wewe ni mvivu na unajiona kabisa ufanikiwi, huna jambo, alafu unataka kuoga maji maziwa, utaingia tu hasara. Kuna maziwa siku hizi nusu sio shilingi 1000 sio 2000.
Haki ya Mungu.
Nusu sasa hivi ni buku eh?
Nusu ni 1000, lita ni 2000.
Lita 2000 sasa hivi. Sasa ndugu yangu unajikuta kila siku unaingia hasara kwa maziwa na kati kumbe issue ni kufanya tu kazi.
Lakini kama imani inatibu. Imani inatibu,
Imani inatibu eh? Kweli eh? Imani mwenzake imani.
Imani inatibu, imani mwenzake imani.
Kwa hiyo ukisema mimi nikisema nikiamini mimi ni tajiri na sifanyi hata kama nalala kila siku siendi sifanyi kazi.
Utakuwa tajiri. Lakini kuna vingine natakiwa ujiongeze.
Bana, hiyo ilikuwa ni huko India ambapo tumeona huyu jamaa Ali amefanya maamuzi magumu ya kuoga ndoo nne za maziwa baada ya furaha ya kuachana na mke wake rasmi kisheria. Bana, tuelekea Mali sasa. Rais wa mpito wa Mali Assimi Goita ametia saini sheria mpya inayompa mamlaka ya kubaki madarakani kwa muda usio na kikomo. Sheria hiyo imeondoa ukomo mihula ya urais ya kuchelewesha uchaguzi mkuu, hatua ambayo imebua hofu kubwa miongoni mwa wakosoaji kuhusu mustakabali wa demokrasia nchini humo. Wapinzani na wanaharakati wa haki za kiraia wanasema hatua hiyo ni kurudi nyuma kwa maendeleo ya kidemokrasia, huku wakihofu kuwa Mali inaweza kutumbukia katika utawala wa kiimla. Hadi sasa haijabainika lini uchaguzi mpya utafanyika. Goita alichukua madaraka kupitia mapinduzi ya kijeshi mwaka 2021. Sasa anashikilia mamlaka makubwa zaidi, huku jumuiya ya kimataifa ikitoa wito kwa kurudishwa kwa utawala wa kiraia. Mambo hayo maana mambo yamekuwa ni mazito kwelikweli.
Kweli kweli.
Goita
Utawala ni mtamu, madaraka matamu.
we. Kwa hiyo nawe kama mfano ukija kuwa baadaye namna gani, vipi unaweza kaa huko na unajaribu kumaanisha nini?
Ninachojaribu
Mbona tutishe mwanamke?
asikwambie mtu madaraka ni matamu.
Kweli eh?
Lakini ninachojaribu kuwaza ni kwamba hivi huyu rais amefikiria kwamba unajua taifa lolote lina vijana. Kwa hiyo anategemea kama yeye akiendelea kuongoza hawa vijana waliokuwa nyuma yake watafanya nini? Na unajua vijana siku zote wanakuwa na yani kwa mtazamo wangu mimi nahisi kwamba kadri umri unavyozidi kupungua hata mawazo pia inashuka.
Hata thinking capacity kidogo inashuka. IQ unasema intelligent quotient ile inapungua.
Inashuka. Sasa ninachotamani ni kwamba huyu angeweza kuachia vijana nao wakaendesha kuliko anachokifanya hichi.
Sababu ni nguvu mpya, nguvu kazi mpya, wanakuwa na ari mpya.
Hari mpya.
Anyway, sasa hii kama hujaendelea, hii ni moja. Sikia hii nyingine, maana hiyo ni moja. Rais Paul Biya wa Kameruni ametangaza rasmi kuwa atawania tena kiti cha urais wa nchi hiyo kwa muhula wa 8 katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Tangazo hilo la uamuzi huo amelitoa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, akisema atakuwa mgombea katika uchaguzi wa Oktoba 12 kupitia chama chake cha Cameroon People's Democratic Movement, yani CPDM, ambacho yeye ndiye mwenyekiti wake. Biya ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 92, yani 92, ameitawala Kameruni kwa miaka 43, ambapo hata hivyo kwenye miaka hivi karibuni hali yake dhaifu ya afya yake imekuwa chanzo cha mjadala nchini humo. Washirika wake wawili wa zamani wamejitenga naye na sasa wanawania pia kiti cha urais, akiwemo waziri mkuu wa zamani Bello Bouba Maigari atakayekuwa mgombea wa chama cha NUDP. Mbona mambo hayo sasa?
Utaungana na mimi ni
Uongozi ni mtamu.
umekuja pale pale nilipokuambia mwanzo kwamba madaraka ni matamu.
Imagine Paul Biya mpaka sasa hivi umri aliotawala madarakani wewe bado huna salama.
Hata sikutegemea kabisa kabisa.
Wewe si mtoto wa 2000 wewe au? Wewe si mtoto wa 2000 wewe? Sasa mwenzako mara mbili. Yaani wewe uzaliwe, yani hapo umezaliwa, alafu uzaliwe tena, alafu umri kama huo ndo katawala.
Yani haikuwa na mawazo ya mimi kama nitakuwepo.
Ana miaka 43 madarakani. Na sasa hivi ana miaka 90.
Na tukiangalia ni mgonjwa.
Sasa wewe miaka 92 utakuwaje mzima? Ana miaka 92. Can you imagine? Na ana miaka 43 na bado kaweka hiyo bila ukomo. Ula chuma iko sasa. Ona mambo hayo sasa.
Yeah. Vijana watausugua sana.
Lakini sijajua inakuwaje. Kuna kitu inabidi kifanyike. Unajua kuna wakati sijajua, inawezekana labda pengine katika namna tu ya kuweza kulinda baadhi ya maslahi yake, kwa sababu katika hali ya kawaida ukishafikia umri wa miaka 92 kwa namna yoyote lazima tu kuna namna ambavyo hutakuwa sawa katika kufikiri kama ulivyokuwa zamani kijana. Kuna namna yani, kuna namna tu.
Yani Mawanja tu
So why hatukubali kuachia, tuachie damu changa kama sisi huku Afrika Mashariki tulivyo, tunaachiana muda.
hawa wanauchu.
Tunaenda tunafuata katiba ya nchi inavyokwenda, kila baada ya miaka 5 uchaguzi unafanyika.
Uchaguzi unafanyika.
Ukimaliza kipindi chako, kwa mfano kama upande wa kwa CCM, kila kishia kwa kila mgombea mmoja kishamaliza miaka yake 10 unatoka na ingia mwingine, miaka 10 natoka na ingia mwingine.
Unatulia.
Utaratibu mnapeana utaratibu wa kikatiba. Hizi nchi zingine za Afrika wanakwama wapi?
Huu ni uchu wa madaraka, kwa sababu tukisema bado hajajipanga, haiwezekani kusema bado hajajipanga kwa miaka mingapi alikuwa madarakani.
Miaka 43 yuko madarakani.
Kama kuchuma ni ameshachuma sana, lakini ni bado ana ile tamaa kwamba nikiondoka, hapana. Wengine yani hawezi kumpisha mtu kuja kuchuma.
Okay, hebu tuachie tu hapo. Hebu ngoja tumcheke mchambuzi sasa hivi, hebu tuone yeye anasemaje kwenye hili. Nini mtazamo wake kwenye hili?
Sawa.
Nilikuwa naye kwenye line hapa. Sukuma de Push.
Naam,
Habari yako bwana?
nashukuru Mungu, naendelea vizuri, mimi niko vizuri.
Habari ya wapi ndugu yangu?
Hii ni habari ya Kilimanjaro, Tanzania.
Kilimanjaro, Tanzania. Eneo gani Kilimanjaro ndugu yangu? Nimekaa kaa huko 2014, 13, 14 nimekaa sana.
Niko Moshi vijijini, maeneo ya Kibosho, karibu na Mungo huko.
Kibosho. Okay, sawa sawa. Sasa bwana Sukuma, ya nafikiri umepata taarifa kuhusiana na rais huyo ambaye ameamua kusaini sheria ambayo itamruhusu kuendelea kugombea urais mpaka sasa, uiteje hii usiokuwa na kikomo
Naam, kwa maisha.
wa maisha kwa maana nyingine. Nilivyoona hii taarifa nikasema haya mambo yanakuaje Afrika? Lakini nikasema anyway, hebu tuzungumze kwanza na moja kati ya wafuatiliaji wazuri sana masuala ya kimataifa Bwana Sukuma Push. Natamani kusikia pengine mtazamo wake kwenye hili. Wewe hii umeionaje na unazungumziaje Bwana Sukuma Push?
Mi naona Bwana Mawanja, hii ni mwendelezo wa kasumba ya viongozi wengi wa Afrika wakishaingia madarakani, kunakuwa kuna kama kale kakasumba kwamba madaraka yanalevya.
Madaraka ya kulevya.
Kwa hiyo kwanza, hii ni uthibitisho wa dhahiri kabisa kwamba viongozi wengi wa Afrika wakiingia madarakani wanalewa na madaraka, na ukishalewa na madaraka kuyaachia inakuja kuwa ngumu sana. Lakini sio Paul Biya tu, hata juzi umesikia hapa jirani yetu, nchi jirani ya Uganda, rais wake ametangaza pia naye ataendelea kugombea.
Ndio.
Hii hasa hasa kwa mimi binafsi, ukiacha
Mara Paul Biya na miaka 92 sasa hivi.
ndio, tukiacha hawa viongozi mmoja mmoja, Pia kuna vyama ambavyo navyo vimekuwa madarakani kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Yote hii inathibitisha kitu kimoja. Hawa watu wamefanya nini wakiwa madarakani kiasi kwamba wanaogopa kuondoka madarakani kupisha mabadiliko? Hii ni kitu ambacho mimi kinanifanya niwaze mara mbili. Mfano, unajua kabisa kama ukiachia madaraka kirahisi, wakaja watu wengine wakachukua uongozi, kuna uwezekano watu hao wengine wakafukua makaburi. Kwa hiyo kama watu waliokuwa madarakani muda mrefu na uongozi wao haukufuata sheria, haukufuata misingi ya haki, haukuwa wawazi, haya yote yanaweza kuwafanya viongozi wengi ambao wanakuwa madarakani alafu baadaye wakishakuwa madarakani na kushindwa kufuata misingi ya demokrasia, labda misingi ya uongozi sahihi, misingi ya haki, kuogopa kuondoka madarakani, kwa sababu watakapoondoka madarakani watakaokuja labda wanaweza wasiwalinde au wasio washirika wao, na mwisho wa siku wakawachukulia hatua fulani fulani ambazo unajua tena unatoka madarakani alafu unarudi kuchukuliwa hatua labda.
Inawezekana kuna mambo yao au kuna madudu ambao wameyafanya huko nyuma, sasa wanahofia.
Of course wanahofia kwamba watakapoachia mabadiliko ni nini kitawakumba. Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo ya viongozi wengi wa Afrika kung'ang'ania madaraka kwa hofu ya kwamba watakapoachia madaraka nini kitatokea baada ya. Kama huyu unaamua kujiwekea urais wa maisha, wewe unadhani ni raia wa Cameroon wanaichukuliaje hili swala? Ni kwa sababu hawana namna ya kufanya au hakuna mbadala au kiongozi mwingine?
I say.
Hapana, ni watu wanajiwekea mikakati ya kujilinda baada ya. Huo ndio mtazamo wangu mimi.
I say. Kwa hiyo hii kwa ujumla inaleta tafsiri gani katika hii kasumba ambayo imeonekana sasa hivi Afrika kufanyika katika baadhi ya mataifa ya Afrika?
Yapo mataifa tumeshuhudia pamoja na juhudi nyingi za vyama ambavyo vimekuwepo madarakani kwa muda mrefu, lakini bado yako mataifa tumeshuhudia baadhi ya vyama vya upinzani vimeingia madarakani. Umeona eh? Kwa hiyo hii inaashiria kwamba bado mapambano ni marefu, kwa sababu mpaka watu wengine waje waingie madarakani haitakuwa kazi rahisi.
Yeah. Bado mapambano ni marefu. Sawa sawa. Bana, nikushukuru sana ndugu yangu Sukuma de Push hapo ulipo pande za Moshi, Kibosho, Kilimanjaro, Tanzania.
Yes, chini ya mlima Kilimanjaro.
Asante sana.
Asante sana, good morning.
Bana, huyu ni Sukuma de Push, mmoja kati ya wafuatiliaji wazuri sana masuala ya kimataifa nchini Tanzania. Nikasema kwenye hili ambalo limeendelea, natamani kusikia kauli yake kwenye hili namba, nifahamu anawaza nini, anafikiria nini. Tukiachana kimataifa, tuangazie katika michezo kunani. Bana, leo tuko na Mo tajiri kabisa Mwamba. Anasema kuanzia mwaka 2018 hadi leo amewekeza shilingi bilioni 45 kwa ajili ya mshahara. Yani mishahara tu hiyo, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine ya uendeshaji. Lakini pia anasema amechangia shilingi milioni 20 kama sehemu ya ununuzi wa hisa asilimia 49 ndani ya Simba Sports Club, na mara nyingi anasema amekuwa akitoa misaada nje ya mfumo rasmi, lakini kila inapojitokeza uhitaji wa dharura kuanzia mwaka 2017 hadi 2024, anasema ametumia takriban bilioni 22 katika misaada ya dharura, hivyo kufanya jumla mchango wake kwa Simba kufikia shilingi bilioni 87. Hivyo kusema kuwa Mo hatoi hela ni kauli ya kupotosha yenye mwelekeo wa chuki. Anasema tuachane na fitna zisizo za msingi, tujenge palipotoboka, tuzibe ufa panapovuja, tusonge mbele bila kuonyeshana vidole. Mohamed Dewji amesema hivyo.
Kutoka 2018 hadi leo nimewekeza shilingi bilioni 45 kwa ajili ya mishahara, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine ya uendeshaji. Kuanzia mwaka 2017 hadi 2024 nimetumia takriban bilioni 22 katika misaada ya dharura na hivyo kufanya jumla ya mchango wangu kwa Simba kufikia shilingi bilioni 87.
Mohamed Dewji, mwekezaji na rais wa heshima wa Simba Sports Club, amesema kuwa msimu ujao tunarejea kwa nguvu mpya. Kipaumbele chetu kikubwa kitakuwa kwenye usajili makini na wa kimkakati, tukilenga kuleta wachezaji bora watakaoongeza ushindani bora na kina ndani ya kikosi. Sambamba na hilo, anasema tutaongeza nguvu kwenye benchi ya ufundi ili kuhakikisha timu yetu inapata mwongozo sahihi wa kufikia mafanikio. Anasema ametenga fedha za kutosha Kuhakikisha timu yake inakuwa bora zaidi. Mwekezaji huyo na rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji amezungumza. Wewe ndugu yangu, vipi Simba Yanga, mbona uko bize?
Mimi sina ushabiki wa timu. Siko Simba, siko Yanga. Sasa unaguna nini Mawanga?
Chichemi. Chichemi, Chichemi.
Mawanja unaguna nini Mawanja?
Bana, tumemaliza kwa siku ya leo katika News Trend. Kwa siku ya leo nilikuwa na ndugu yangu Salama Sawa
Salama Ringo.
Nilikuwa ndugu yangu Salama Ringo ambaye tumemalizana leo vizuri kabisa. And next time tena tukutane hapa hapa kupitia Bongo Brothers. Mimi naitwa Godwin Mawanja kwa nguvu na muda. Call me Kaka G. Asante kutufuatilia.